Yes, bwana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kituo chako bora hujasogezea update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mipata wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno andiko subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana, lakini baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa tunazungumzia Diamondplatnumz bana kuweka wazi juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba watu wengi wamekuwa wakimsakama kumuita Diamondplatnumz kwamba ni Freemason, kwa maana kwamba mambo ambayo amekuwa akifanya ameonekana kwamba kama vile akiwa anachukua nyota za wasanii ambao anakuwa nao karibu, na baadhi ya mashabiki walitaja baadhi ya wasanii ambao Diamondplatnumz alikuwa nao karibu, na tokea awe karibu na Diamondplatnumz wamekuwa ni watu ambao kama vile wamepotea hivi. Alimtaja bwana mkubwa Rich Mavoko, ni mmoja msanii ambaye alikuwa karibu sana bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini tokea awe mbali na Diamond, kwa maana kwamba tokea waanzishe bifu yeye na Diamond, kiukweli tuliona ndugu yetu Rich Mavoko alipotea, na watu kusema kwamba ndio kile ambacho kinaelezwa kusemekana ya kwamba Diamondplatnumz kwamba ana nguvu za kishirikina, kwa maana kwamba ni Freemason, amekuwa ni mtu ambaye akichukua nyota za wasanii wenzie. Yes bwana, ukiachana huyo tunaona baadhi ya wasanii mbalimbali, hata ndugu yetu Hanstone bana siku ya jana alisamiwa kusema kwamba ameondoka Wasafi, lengo na nia ili aweze kumtumikia Mungu wake na yeye kuwa huru, kwa maana kwamba tokea awe chini ya uongozi wa Wasafi amekuwa ni mtu ambaye kama vile anakosa uhuru tena swala la imani, kwa maana kwamba Wasafi amekuwa ni watu ambao wakienenda mienendo ya kishirikina ambayo inaongozwa na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Fahamike kwamba msanii Hanstone bana alikuwa chini ya management ya bwana mkubwa Diamond, lakini hakufanya vizuri, na mpaka hivi sasa tunaona siku ya jana amekuwa ni mtu ambaye akitangazwa kutoka kwenye record label ya bwana mkubwa Harmonize kusema kwamba amekuwa msanii mpya kwa bwana mkubwa Harmonize tokea atemane na bwana mkubwa Diamond. Kwa wale ambao wamfahamu msanii Hanstone ni yule ambaye aliimba Iokote bwana, ni msanii ambaye alikuwa chini ya management ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, naye pia ni mmoja wa wasanii ambao wamemshinikiza Diamondplatnumz ya kwamba ni moja ya watu ambao wanatumia nguvu za kishirikina katika swala zima la kuchukua nyota za wasanii wenzao bwana, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa siku ya leo bana, kwenye ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Diamondplatnumz wa Instagram, amewasanua baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba yeye Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitumia nguvu za kishirikina katika swala zima la kuchukua nyota za wasanii wenzie. Diamond ameweka wazi kusema kwamba wale ambao wanazungumza kusema kwamba yeye ni Freemason, amedai ya kwamba sio kweli, kwa maana kwamba yeye anamwabudu Mungu wa kweli ambaye anaabudiwa na kila mtu, lakini vile vile yeye Diamondplatnumz kwamba anapambana sana katika swala zima la kujitafutia kipato, na ndio maana baadhi ya watu wanaamini ya kwamba yeye ni Freemason, na kusema kwamba anaamini ya kwamba baadhi ya watu wengi hapa nchini Tanzania wakimwona mtu ana mafanikio makubwa sana, basi huwa wanaamini ya kwamba mafanikio yawezi kupatikana kiurahisi, kwa maana kwamba hakuna Mungu ambaye anatoa mafanikio zaidi ya Mungu wa giza. Na Diamond amesema kwamba sio kweli, kwa maana kwamba yeye anapambana sana kumwomba sana Mungu wake ambaye anamwamini na watu wote ambao wanamwamini, na kusema kwamba yeye hajawahi kutumia nguvu za kishirikina, lakini anapambana sana kuendelea kuwasihi baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba yeye anatumia nguvu za kishirikina na kuambia kwamba wanatakiwa wapambane bwana, hakuna kitu ambacho kinapatikana kwa urahisi, wasiwe ni watu ambao kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kumkithiria mtu yupo katika miondoko hiyo. Na ukweli ni kwamba mimi bwana tayari nimeshafanikiwa pakubwa sana. Kwa hiyo watu ambao wananizunguka wanaamini ya kwamba mafanikio yangu yanatokana na masuala ya kishirikina, na hiyo ni kasumba ambayo imeaminika kwenye mindset za baadhi ya watu wengi sana hapa nchini Tanzania. Wanaamini ya kwamba mtu anapotoka, kwa maana kwamba anapokuwa amewazidi mafanikio kwa namna moja au nyingine, wamekuwa wakiamini ya kwamba anatumia nguvu za kishirikina, lakini ukweli ni kwamba mimi sina nguvu yote ambayo natumia, zaidi zaidi napambana sana. Pia na wasii baadhi ya watu ambao wanapambana waendelee kuongeza nguvu na jitihada katika swala zima la kupambana ili waweze kujipatia mafanikio, kwa maana kwamba hakuna mafanikio ambayo yanakuja hivi hivi kiurahisi rahisi. Na Diamond ameweka wazi kuambia kwamba ili uweze kufanikiwa unahitajika uwe na imani ya kweli kwa Mungu ambaye unamwamini, lakini vile vile unatakiwa uwe na discipline, kwa maana kwamba uwe na nidhamu kwa kile ambacho unafanya. Lakini vile vile Diamond ameweka wazi kusema kwamba inatakiwa uwe mvumilivu. Ukiyajua haya yote basi lazima utafanikiwa. Huo ni ujumbe ambao Diamondplatnumz ameuachia kwa baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba mafanikio ya Diamond yanatokana na masuala ya ushirikina. Lakini vile vile Diamond amekuwa ni mtu ambaye akichukua nguvu pamoja na nyota baadhi ya wasanii ambao walikuwa nao karibu, na baadhi ya wasanii wameorodheshwa kusema kwamba Diamondplatnumz tokea awe nao karibu amekuwa akipotea, ikiwemo ndugu yetu Marioo, ikiwemo Hanstone kama nilivyozungumzia hapo mwanzo, lakini vile vile ndugu yetu Rich Mavoko, lakini vile vile bwana mkubwa Rayvanny, Vanny Boy na wasanii wengine wengi sana ambao walikuwa karibu na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Basi tokea wawe mbali na Diamond, watu wengi wamesema kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akichukua nyota zao, kwa maana kwamba akiwa akitumia nguvu za kishirikina. Kwa hiyo Diamond ameweka wazi watu kuambia kwamba yeye hatumii nguvu za kishirikina na wala sio Freemason, ila Anapambana sana katika swala zima la kujitafutia mafanikio na kuwasihi baadhi ya watu waendelee kupambana ili waweze kujipatia mafanikio na kuwasihi nguzo kamili kwa ajili ya kupata mafanikio ni uvumilivu, kuamini katika Mungu ambaye unamwamini, lakini vile vile nidhamu, akiwa na maana ya kwamba discipline katika yale ambayo unayafanya bwana. Kitu ambacho alizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweka wazi baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba yeye anatumia nguvu za kishirikina bwana. Lakini kubwa zaidi ambayo nimekusogezea hapo mpenzi fan wangu wa media ya kwamba ndugu yetu Diamond Platnumz ameamua kuweka wazi wale ambao wanaamini kwamba yeye anatumia nguvu za kishirikina ili kuweza kujipatia kipato katika swala zima la kuweza kuongeza swala lake la uchumi, na kukanusha kusema kwamba hakuwahi kutumia nguvu za kishirikina, lakini anamwamini Mungu ambao wao wanamwamini, lakini vile vile anamwabudu na kumtumikia Mungu huyo, ila yeye amekuwa akiongeza discipline pamoja na uvumilivu kwenye kile ambacho anafanya. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuwaweka wazi baadhi ya wale ambao wanaamini kwamba yeye anatumia nguvu za kishirikina. Nadhani kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz, kuwaweka wazi baadhi ya watu ambao wanaamini yeye kuwa ni mshirikina, ya kwamba anachukua nyota za wasanii wenzie, unahisi kwamba ni kweli Diamond Platnumz ameamua kuweka wazi hichi kitu ni cha kweli, au ni mtu tu ambaye anaamua tu kuziba yale ambayo yanamkabili hivi sasa, kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye akituhumiwa sana kwa muda mrefu katika swala zima la masuala ya ushirikina ili aweze kujipatia kipato. Drop your comment hapo chini, tutapita na next video. I hope mmeenjoy hapa mmefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bana ndo mwanzo wa nyingine kazi ambazo ziko na trend hapa Bio Media. Kitu cha naomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.